Natamani liwe bunge la namna fulani. Natamani liwe bunge la namna gani? Natamani liwe bunge ambalo linatambua kwamba 70% ya raia wetu wa milioni 60 wa Tanzania ni vijana kuanzia miaka 35 kurudi chini. Na ndilo kundi ambalo ni kubwa zaidi, kwa maana ni 70% ya population. Na ni kundi ambalo ndio linakutana na changamoto nyingi zaidi kwa mitaani. Changamoto za ajira, changamoto za malezi, mabadiliko ya ulimwengu wa teknolojia na utandawazi na vitu vingine na mambo mengi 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 yaliyoko yanayoambatana na hayo. Kwa hivyo nafikiri linapaswa kuwa bunge ambalo litatambua kwamba lazima kila watakachokijadili huko ndani, sera yoyote ambayo itapitishwa na serikali, ushauri wote ambao utapitishwa na wabunge, maelekezo yote yatakayopitishwa na wabunge na usimamizi wa wabunge kwa serikali uzingatie kukumbuka kwamba tuna wajibu wa kujibu changamoto za vijana wa taifa hili.
Wewe ni mbunge wa kule Arusha, kwa Arusha. Changamoto kubwa kule kwenu ni nini?
Kama nilivyosema, changamoto kubwa ni zile ambazo zina wakabili 70% ya population ya nchi yetu ambao ni vijana miaka 35 kurudi chini. Ya kwanza ni ajira. Kwa lazima tutambue kwamba vijana wako wengi wako mitaani, walio wasomi na wasio wasomi, wa vyuo vikuu na wa vyuo vya kati, wote wako mitaani wengi. Tatizo la ajira ni kubwa kwao, lakini hali kadhalika changamoto ya malezi. Ulimwengu mzima unakumbwa na hilo. Changamoto ya mambo ya kimagharibi kujaribu kuingia kwa kasi kwenye nchi zetu za Kiafrika, na tukabiliane na hayo. Kwa hiyo yako mengi yanayofanana na hayo, na lazima sisi kama wabunge tukajibu hizo changamoto. Vijana wamekata tamaa, wame give up, wengi hawana cha kupoteza, na ndio maana inakuwa rahisi kuingilika, kushawishiwa hivi ama vile. Kwa lazima tukajibu hizo changamoto za vijana. Hilo tu tukitambua, tukiingia hapo na tukatambua kwamba kundi kubwa ni vijana na changamoto.